Sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN ikiwa ni siku ya Jumamosi. Na mtazamaji, kabla ya kuzungumza na Benta Anyango Maura ambaye anawania uwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Machakos kwenye chama cha Agano Party, na vile vile Samson Kimungi Kamau ambaye anawania UMCA Kitengela kwenye tiketi huria, tuangazie taarifa moja hapa ambapo sasa nitampisha mwanahabari Willy Lusige na mseto wa taarifa, akianzia na taarifa ya tanzia kuhusiana na kifo cha mwalimu mmoja ambaye aliuawa na watu wasiojulikana.
Mwalimu wa shule ya sekondari ya wavulana ya Miathene katika eneo la Tigania Mashariki alifariki baada ya kudungwa visu na watu wasiojulikana. Mwalimu huyo alikuwa amepokea vitisho vya kuuawa huku walimu wenza wakidai kifo hicho kinatokana na mzozo wa kisiasa.
Anaitwa Mr. Mugaa, ni mwalimu wa shule moja ambayo inaitwa Miathene Secondary School. Alikuwa threatened kwa maneno from very reliable sources, na baada ya wiki moja amepatikana amedungwa ndungwa visu. Serikali ingilie kati, ichunguze hasa kifo cha huyu mwalimu, maisha ya mwalimu mdogo, a very young teacher, yamekatizwa kwa sababu ya ukora ambao hatuelewi.
Wanafunzi waliondoka kwenda nyumbani wakidai usalama wao pia uko hatarini.
Katika hiki kipindi ambacho tuna we are mourning, so ikabidi tuelekee nyumbani juu masomo hapa shuleni inaonekana kuwa gumu and there is no concentration at all.
Huko Turkana, licha ya idara ya polisi kupata mageuzi katika siku za hivi karibuni, hali ni tofauti kabisa katika kaunti hiyo.
Ah, kiasi bado.
Kituo hiki cha polisi cha Oropai kimekuwepo tangu mwaka 1945. Kituo hiki kinatumika na polisi wa kupiga doria kati ya mpaka wa Kenya, Sudan Kusini na Uganda, ila kina maafisa wanne pekee wanaopiga doria mpaka huo wote.
Kuna boda iko mpaka ya Uganda na Sudan. Sudan ni hapa juu, alafu Uganda ni hapa juu ya Naondos. Nafikiri mlifika Naondos, hapa tuko hii mlima hapa almost 17 kilometers to Uganda. Nafanya kazi mpaka mahali inaitwa Naondos huko juu, tunaenda mpaka Kalobeyei, yote ni area yetu hizi tunakava.
Licha ya ukosefu wa linda usalama wa kutosha, pia kituo hiki kina upungufu wa vifaa vya kimsingi kama vile ukosefu wa gari na vifaa vya mawasiliano, suala linalohatarisha maisha ya polisi hawa, hasa wanaposhambuliwa na wavamizi wa Topasa kutoka taifa jirani la Sudan Kusini.
Kutoka hapa mpaka kwa ule mlima kutafuta network more than 2 kilometers. Kwa hivyo kitu ikitokea hapa, sisi hatuna mawasiliano. Radio yetu yenye tumewekewa hapa imeharibika, iko battery iko hapa, hata tujui kama inafanya kazi, lakini radio nilitest kawa haifanyi.
Maafisa hawa wanaomba serikali kuingilia kati na kubadilisha hali ilivyo sasa.
Tungeomba kama tunaweza saidiwa upande wa huo communication, transport pia ni ngumu. Kutoka hapa kwenda Kakuma kuna shida sana ya mambo ya transport.
Katika kaunti ya Isiolo, muungano wa viongozi wa kidini umesisitiza umuhimu wa wanasiasa kuungana pamoja kusisitiza amani, hasa wakati huu wa uchaguzi.
Tumepitisha ya kwamba lazima tuhakikishe ya kwamba wananchi wanaelimishwa na wanapewa mwelekeo ya kuweza kudumisha amani wakati huu wa uchaguzi.
Chini ya muungano wa viongozi wa kidini hawa wameomba IEBC kuhakikisha uwepo wa uchaguzi huru na wa haki.
Ile ambavyo tunaweza kila mmoja kuweza kuchukua nafasi yake kuhakikisha ya kwamba tumeweza kuwa na uchaguzi wenye amani.
Katika eneo la Gilgil, wagombeaji viti mbalimbali wameelezea wasiwasi wao baada ya kudai kuwa kuna watu wanaowasajili wapiga kura, suala wanalodai ni hatari kwa usalama.
In my hands here is a list that we got some people asking the voters to write their names, the telephone numbers, for reasons that are very suspect. We have demanded, and we are demanding, that we want free, fair, and credible elections.
Wakiwa na baadhi ya orodha zilizopatikana, wanadai wakusanyaji wanaounga mkono chama cha Jubilee wamekuwa wakihusika na maafisa wa serikali.
Tumejaribu kuongelesha wakuu na kuripot hata kwa NCIC, Kwa IEBC na hapo pote, na bado hatujafanikiwa. Nia ambayo inaendelea tunaona kwamba ni nia gushi na ni suspicious.
Juhudi zao kufahamisha maafisa wa serikali zimegonga mwamba. Willy Lusige, KTN News.
Mtazamaji, kwenye marudio ya makala ya juma hili ya Mirindimo, kutana na naibu wa rais mtarajiwa Muthiora Kariara na hoja zake, wakati ambapo maneno yanazidi kumkanganya Bi Wavinya Ndeti na ngeli zake. Na maeneo ya kati, jogoo aliyeletwa na mganga ashika doria kuzuia wezi.
Kwenye mdahalo wa manaibu rais, Eliud Muthiora Kariara aliamua hata akiwa peke yake mdahalo ataushiriki, akiibua hoja nyeti kuhusu mabenki.
Pornographic profits.
Come again?
Our Kenyan banks are used to making profits that are abnormal. I said pornographic because sometimes it's good to be sincere.
Ya faida nyeti kando. Tukisalia siasa ukanda wa Pwani, Jubilee ngoma yao hiyo, na rais akimpa Gavana Kingi ushauri wa kutafuna hela kimaarifa, zingine zifanye kazi.
Hata kama angekula hiyo ingine yote, aweke bilioni 2 hapa, tungekuwa na shida hapa ya chakula eh?
Kilifi haimtaki na sababu ni Kingi anataka kulipiza kisasi.
Tukisonga kidogo nje ya siasa, eneo la Mathira Nyeri sasa ni kivutio cha watalii kutoka vijiji mbalimbali, wakija kumwona jogoo aliyesimama dede juu ya paa.
Inasemekana iko hapa siku 4 na itakaa hapa siku 7, na ikimaliza hizo siku 7, wenye walikuwa wanasumbua watu hapa wezi watajitambulisha hawa wenyewe.
Maswala ya jogoo na kuku ni mazito sana maeneo ya Mulembe, na mwanasiasa Lawrence Sifuna anafananisha wanasiasa wenzake na kuku.
Wanasiasa ni kama kuku. Kuku unaweza chukua kuku ingine unachinja na ingine inasimama inaongoja utupe matumbo ya kuku hiyo, na inachukua kwa mdomo inakimbia nayo.
Na sasa jamvi la Mirindimo twalikunja maeneo watokapo wahenga wa kizazi kipya akina Wavinya. Leo tume ya SRC yabatizwa upya na Ustadh Ndeti.
SCRC wamefanya vizuri. SRC tunaelewana? SRC, SRC,
SRC au SCRC, sote tunacheza na maneno.
SCRC wamefanya vizuri.
Na ngeli ni ya yaliyondwele sipite. Mark Namaswa, Mirindimo.
Mtazamaji, tukiachana na hayo maneno ya SCRC, Benta, huko ni kwenu?